Hata sijajua vizuri kwa uhakika, sababu mimi nilipigiwa tu simu, mdogo wako yuko sehemu fulani ameumia, lakini sijajua kabisa kitu chochote kilichomkuta na ilikuwaje, hatuna habari. Sijafahamu kabisa, yani mpaka dakika hii, yani sijafahamu kabisa kitu chochote. Nilipata tu habari za msiba, lakini hatujui ni kitu gani ambacho kimesababisha hiyo tukio na mpaka yeye kupoteza maisha. Kwa hiyo yani hatujajua kabisa kwa undani ni kitu gani ambacho kimesababisha kifo chake.
Mara mwisho uliwasiliana lini?
Mimi hapa mimi sijawasiliana naye wakati anakuja, ila tu tulisikia kwamba kuna harusi sehemu na yeye ndo anakuja kusherehesha hiyo harusi. Kwa hiyo wakati anakuja na mahali alikofikia tulikuwa hatujui. Ila tulisikia kwamba anakuja Dodoma, lakini habari za kujua ya kwamba hiyo harusi inafanyika sehemu gani na yeye atafikia wapi hata sikuweza kujua.
Yeye alikuja lini wakati
Jana aliingia Dodoma jana nafikiri. Mimi nilipigiwa simu ilikuwa saa 8 na kaka yetu ambaye anakaa huko Dar es Salaam. Ndo akanijulisha habari za tukio lilompata. Lakini sababu jana tulikuwa na hali nzuri ya kupata habari na hata kuulizia ilikuwaje na imetokea nini. Yaani hatukupata mawasiliano mazuri kwa sababu kila mtu alikuwa katika hali mbaya. Kwa hiyo
Pale hospitali waliwaambia walikuta nini? Wale walioenda hospitali walimkuta mwili ukiwa na hali gani?
walioenda hospitali walimkuta, wanasema walikuta ameuawa na ana majeraha mgongoni, yani ya meusi. Yaani mgongoni ana mabaka meusi. Yaani hatuelewi.
Mtazamaji wa Wasafi Media, ripoti zinatokea Swaswa mkoani Dodoma. Hapa ni nyumbani kwa marehemu Emmanuel Mathias almaarufu kwa jina la MC Pilipili, ambaye sasa hivi amelala usingizi wa umauti. Na taarifa za kifo chake Emmanuel Mathias zilisikika siku ya jana kupitia mitandao ya kijamii, na ndipo leo Wasafi Media tumefika hapa kwa ajili ya kufahamu zaidi nini chanzo cha umauti wa MC Pilipili, maana mpaka sasa tumefika hapa bado ndugu jamaa na marafiki hawana taarifa ya chanzo cha kifo chake Emmanuel Mathias, maana ni ghafla. Lakini kwa taarifa ambazo wako nazo sasa hivi wanasema taarifa za Emmanuel Mathias almaarufu kama MC Pilipili zipo katika jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi. Na huyu ni mmoja kati ya wanafamilia akizungumza kwenye video hii, ukitazama kwa ukubwa zaidi. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, ripoti kamili ni hii hapa.
Hata sijajua vizuri kwa uhakika, sababu mimi nilipigiwa tu simu, mdogo wako yuko sehemu fulani ameumia, lakini sijajua kabisa kitu chochote kilichomkuta na ilikuwaje, hatuna habari. Sijafahamu kabisa, yani mpaka dakika hii, yani sijafahamu kabisa kitu chochote. Nilipata tu habari za msiba, lakini hatujui ni kitu gani ambacho kimesababisha hiyo tukio na mpaka yeye kupoteza maisha. Kwa hiyo yani hatujajua kabisa kwa undani ni kitu gani ambacho kimesababisha kifo chake.
Mara mwisho uliwasiliana lini?
Mimi hapa mimi sijawasiliana naye wakati anakuja, ila tu tulisikia kwamba kuna harusi sehemu na yeye ndo anakuja kusherehesha hiyo harusi. Kwa hiyo wakati anakuja na mahali alikofikia tulikuwa hatujui. Ila tulisikia kwamba anakuja Dodoma, lakini habari za kujua ya kwamba hiyo harusi inafanyika sehemu gani na yeye atafikia wapi hata sikuweza kujua.
Yeye alikuja lini wakati
Jana aliingia Dodoma jana nafikiri. Mimi nilipigiwa simu ilikuwa saa 8 Na kaka yetu ambaye anakaa huko Dar es Salaam ndo akanijulisha habari za tukio lilompata. Lakini sababu jana tulikuwa na hali nzuri ya kupata habari na hata kuulizia ilikuwaje na imetokea nini. Yaani hatukupata mawasiliano mazuri kwa sababu kila mtu alikuwa katika hali mbaya. Kwa hiyo
Walioenda hospitali waliwaambia walikuta nini? Wale walioenda hospitali walimkuta mwili ukiwa na hali gani?
Walioenda hospitali walimkuta, wanasema walikuta ameuawa na ana majeraha mgongoni, yani ya meusi. Yaani mgongoni ana mabaka meusi. Yaani hatuelewi